Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada Kajala Masanja, na zote hizi komenti zinalalamika kuhusiana na huduma ambayo wateja wanaipata kule kwa Paula's Closet, lile duka ambalo Paula akaweza kulifungua. Linaitwa Paula's Closet. So inavyoonekana ni kwamba watu wengi sana wana malalamiko tofauti tofauti, lakini wanashindwa wapi pa kwenda kulalamikia kuhusiana na mwanadada Paula, huduma yake, lakini vile vile bidhaa zake ambazo anaziuza watu wanasema kwamba ni za bei ghali sana. Sasa Kajala Masanja, kama ambavyo nimetoka kukwambia, nataka hapa nikusogezee tu comment. Kajala ameweza kuposti hilo duka, alafu nakuja na kusema kwamba hello guys, tupite basi dukani kwa dada Paula tukashop viwalo vya weekend vya kuangalia mechi ya Simba na Yanga, alafu akaweka emoji za kucheka. By the way, hapa ilikuwa ni siku ya juzi, siku ya mechi ya Simba na Yanga ambapo Yanga aliweza kuibuka kidedea kwa kuwachapa Simba 2-1. Unaona bwana. Sasa hapa comment ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba mwambie apunguze bei za nguo aisee. Crop top anauza 65,000 wakati hata mtungi mkubwa wa gesi haujafika bei hiyo. Mwingine akaja akasema tungepita, lakini sasa inavyoonekana decoration ni nyingi kuliko nguo. Mwingine akaja akasema tatizo ni bei, anauza bei kubwa sana shemeji yetu, sisi tunapita Karume. Mwingine akaja akasema kwamba mbona Endless Love haujaiposti shemeji, au mna ugomvi? Endless Love ni EP ya Chidi ambapo ameweza kutoa msanii huyu aliye chini ya Konde Gang. So ndio maana huyu hapa sasa anauliza kwamba mbona hujaiposti hiyo EP ya Endless Love, au mna ugomvi? Huyu akaja akasema kwamba hivi hujaona tangu jana akiposti status? Mwingine akaja akasema anamposti kila siku, uwe unapita Insta story au ndo ushamba hata kufungua Insta story hujui nini? Mwingine akaja akasema duka la milioni 500 dada, sidhani kama tuna uwezo wa kununua vitu vilivyomo. Huyu akaja akasema brandi za nchi za mambele ndo bei yake, lakini Tanzania kwa kuwa hela yetu ina thamani ndogo ndo maana tunaona hiyo pesa ni kubwa sana. Unaona bwana kwamba kwa maduka mbalimbali ambayo yako nje ya nchi huko, kufungua duka la milioni 500 ni pesa kawaida, lakini kwa vile ni hapa nchini Tanzania basi tunaona milioni 500 ni pesa kubwa sana. Kwa sasa kwamba oya wabongo mtakuja kuniua isee. Kwa hiyo kila mnachoambiwa na nyie mnaamini eti brandi za mambele da. Anasema hiyo ni business strategy. Amewaambia hivyo ili muache kulalamika kuwa bei kubwa, lakini kiuhalisia hakuna nguo za brandi. Anasema ni nguo za kawaida tu. Anasema hivi anunue nguo mfano za Zara Original kwa bei yake atamuuzia nani? Maana kwa bongo ingebidi aanze kuuza kwa kuanzia 300,000. Sasa Paula bei zake hata laki hazifikishi. Anasema kwamba anauza kwa hasara au? Anasema brandi si mchezo wewe. Anasema hawa mastaa wanaofanya mambumbumbu tu na mnaamini. Anasema na hilo duka thamani yake haizidi milioni 100, hata yenyewe haifiki. So yapo yeye anaweza maoni yake ndo hayo. So hakuna cha brand wala nini. Anasema akichukua Zara original kabisa kama ambavyo anasema kwamba mimi nauza vitu vya Zara, H&M. Anasema kwa hapa Tanzania angeanza kuuza kuanzia 300,000. Sasa nani angenunua? Lakini Paula yeye anauza nguo ambazo hata 100,000 hazifikishi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa nini apange nguo moja moja kwa kila baada ya hatua 5 jamani? Anasema hapo kwenye milioni 500 tumepigwa na kitu kizito kichwani. Sasa kwamba dada kwani chuo haendi tena au? Yakaja akasema anatafuta hela ya ada. Mwingine akasema kwamba dada Paula na bei kubwa sana, bora hata kwa Agata. Mwingine akaja akasema kwamba weka nyimbo ya babake basi. Mwingine akaja akasema kwamba anasikia anauza kwa dola. Mwingine akaja akasema mtoto wako ana mdomo mno, sie wenye 20,000 20,000 zetu hatutaki. Anasema watakuja matajiri wenzie, sie yetu ni Karume. Mwingine akaja akasema kwamba Sisi wa ugali dagaa hatuwezi kutoboa kwa dada Paula. Mwingine akaja akasema kwamba wengine tuko Kenya kuna delivery pia. Akaja akasema ukweli hadi mimi nahitaji jibu hilo mwanzo pia, kwamba mwanzo pia mimi nipo Kenya. Mwingine akaja akasema all the best, wakubwa tunajifunza kwa watoto, ngoja tupite hapo chapu. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wapenda umbea kuwa mtu kachafua hali ya hewa huko, si kaenda kuvaa mkongwe, kilichomkuta si kaachia haja jamani, waja usijua maana gani. Kwa sababu kwamba very right promotion. Anasema you need. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba hilo jina lako Kajala Masanja tafasiri ya kwetu manake ni hujala. Anasema kwamba ila inaniuma mama na mtoto wake wanachangia mwanaume. Anasema eti twende mwanangu da. Anasema kwamba eti twende mwanangu da. Anasema uzao wa kuku bwana. Mwingine akaja akasema nataka mwanaume anitoe jamani, tayari kweli kweli. Kwa sababu kwamba hongera sana binti amefanya namuona kwamba binti amefanya namuona mbali sana miaka ijayo, Mwenyezi Mungu akitujali ya uzima. Mwingine akaja akasema kwamba kwa bei anauzia watu aisee watanunua kwa kwamba kwa bei anayouza watu watanunua. Anasema kwamba huenda angeuza bei zile za kimaskini basi tungejea hapo. Tungeshajaa hapo, lakini sasa hivi kwa bei ambazo anaziuza kwa sisi wa jua kali sidhani kama atatukamata. Mwingine akaja akasema kwamba tutapita kusalimia mpaka atengue kauli ya duka lake lina gharimu milioni 500. Kwa sababu kwamba usikubali kuwa na sura ya kushindia. Okay, matangazo hayo. Kwa sababu kwamba duka la milioni 500 hilo Mwenyezi Mungu amsaidie asije kuiga tabia zako aisee. Kajala Masanja, maana ni aibu huna bora, kwamba ni aibu, kwamba maana aibu huna bora Harmonize angempanda tu kama ni dudu amesha lichungulia, na wewe bila hata haya unavimba kabisa mtaani. Anasema kweli shida haina adabu aisee. Mama unadiriki kumdhalilisha mwanao kwa sababu ya pesa. Du. Haya bwana. Umegea sasa kwamba mimi napenda sana biashara za wadada au wamama wanajitafutia, lakini shida inakuja kwa nini mastaa wa kike mnafanya biashara za kufanana, hakuna wabunifu wa biashara kabisa. Anasema biashara zikifanana hata riziki inapungua. Samahani, lakini mastaa wa kike biashara hizi hawachelewi kuzifunga. Kama unahitaji kujua wazo jingine la biashara basi anasema njoo DM tukufundishe. Okay.